Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine kama Goma, Bukavu na Kongo kwa ujumla na duniani yote kwa ujumla. Karibu sana habari za kitaifa na kimataifa. Karibu sana chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Leo tuna mambo ya kutosha na tuna taarifa nyingi za kutosha kama vile maeneo za Kasinzwi. Maeneo za Kasinzwi M23 wameweza kuonekana maeneo hayo wakijielekeza ngambo za Lubero na Butembo. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, General Mandevu ambaye ni general wa Wazalendo ambaye ameweza kufanya kikao kikubwa sana na Wazalendo akiwaelekeza namna gani ya kuwa na nidhamu. Utakwenda kusikia na kuona video tutakwenda kuwekea hapa mbele. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, Bulonge, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ngambo za kule Walungu, vita kubwa imeweza kuripotiwa siku ya jana na kijiji hicho cha Bulongwe kimeweza kugombolewa na Wazalendo ambao wanaongozwa na General Kutu wa Simba. General Simba wa Kutu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo tunazo katika siku ya leo. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, ndege imeanguka karibu na Kisangani. Tutakwenda kukwambia wale ambao walikuwemo na watu gani waliofariki mle ndani. Lakini imeweza kusadikika watu wameweza kufariki na ndege hiyo ilikuwa imebeba wanani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kumbe ndege hiyo ilikuwa imebeba waasi wa M23 walikuwa wakijielekeza maeneo za Kisangani. Tumeweza kugundua habari hizo baada ya kuja kuona msiba huo na taarifa hizo zikirushwa moja kwa moja pale Bukavu na television ambazo ni za M23 wakitangaza kusema kwamba wamepoteza watu wao wawili ambao walikuwa wanajielekeza Kisangani, yani wakaaji wa Kisangani, ni wakaaji wa Kisangani ambao walikuja maeneo hayo ya Bukavu. Kumbe ni M23, lakini wameweza kufanya ajali na kufariki hapo hapo. Tukaenda kujua chanzo cha ajali hiyo kimetokana na nini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana sasa kwa taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo. Majina yangu naitwa ni Muteba. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Endelea kusubscribe. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tunaanza na habari zetu zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo za Kasinzwe. Maeneo za Kasinzwe hakuna mapambano yaliyofanyika, lakini M23 wameweza kuonekana sehemu hizo wakijielekeza ngambo za Lubero pamoja na ngambo za Butembo. Kumbuka Butembo iko mikononi mwa FARDC na serikali. Kwa hiyo M23 hawako kule, lakini imeonekana M23 wakiwa wanajielekeza ngambo hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Na tuwaombe raia ambao wanapatikana maeneo hayo na maeneo za Kasinzwe, maeneo hayo mujaribu kuwasiliana kabisa na uongozi wakati M23 wanajielekeza maeneo mbalimbali, basi mzidi kutoa taarifa na kushirikiana na serikali pamoja na wazalendo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia tuweze kuambia watu waache kupaniki. Watu wengine kwenye magrupu tunaona watu wanapaniki wengine, oh, angalia M23 wanaelekea Butembo, wanafanya hivi, wanaelekea Lubero hivi na hivi, mambo mengi sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, samani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tuweze kuambia watu wote waweze kutulia. Unapopata video, unapoona M23, mwache kupanic, mwache kupanic watu wengine. Mpaka sasa hivi alert inakuwa Butembo. Alert inakuwa Butembo, alert kubwa sana kufuatana na taarifa ambazo zilizotukuta na zikakuta watu wengine kwamba watu wa Butembo muwe makini sana, M23 wanakuja. Kitu ambacho ndugu msikilizaji na mtazamaji, mwache kutisha watu na tujue namna gani ya kupeleka taarifa kwa wenzetu ambao wako maeneo mbalimbali. Butembo kuko amani kabisa, hakuna fujo yote inayoendelea Butembo, lakini kufuatana na taarifa ambayo ilikuja, hebu tazama hawa M23 walikuwa kwenye kijiji hiki ambacho kinaitwa Kasinzwi, lakini habari zilivuma ngambo za Butembo na habari zikavuma ngambo za Lubero, ya kwamba watu wote wao alert, kitu ambacho hakiwezekani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji unayetupata maeneo za Lubero, unayetupata maeneo za Butembo, muwe Mtulie, tulizeni roho zenu, hakuna kitu kibaya kinachoendelea, bali wazalendo wapo na wanazidi kufanya kazi pamoja na serikali. Kwa hiyo tuache kupaniki watu wengine maeneo hayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo bado tunazo hapa kupitia chaneli ya Muteba TV ni kwamba General Mandevu ambaye ni mkurugenzi kabisa wa wazalendo, ana vikosi vyake, anafanya kazi ngambo za Manyema. Watu ambao hawamjui Mandevu huyu mzalendo ni mtu wa Manyema ambaye ameweza kuzungumza na kusema kwamba ni lazima wao wapo tayari, na kama M23 hawajui Manyema ndo kumejaa kila kitu, na wazalendo wote kwa ujumla, makabila yote wako kimoja na wapo pamoja wanafanya kazi. Kwa hiyo Manyema kunapatikana dawa zote, kunapatikana nguvu zote na kunapatikana jeshi kamili ambayo inaungana na muungano wote wa wazalendo bila ubaguzi wowote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ameweza kuambia wazalendo na kuambia kama wapo kwenye uwanja wa vita waache maswala ya kugombana, maswala ya kuchukua vitu vya watu, maswala ya tamaa na maswala mengine, na pia nidhamu inatakiwa kwa mzalendo hiyo. Na amesema amegombana kwa muda mrefu, amegombana na Joseph Kanambe ambaye wakati huo, wakati wa Joseph Kanambe wazalendo wote walikuwa porini, na yeye alikuwa na Kanambe huyu alikuwa na wahesabu wote kwamba ni waasi na walikuwa porini, lakini kwa sasa kwenye uongozi wa Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wote wapo nje na wanahesabika kama wazalendo. Hebu tumfuate kwanza General Mandevu. Usibanduke kwenye channel yako ya Muteba TV, tutakupa habari ambazo zimeendelea, vita kubwa ambayo inaendelea maeneo hizo za Bulonge ambapo wazalendo wameweza kugomboa kijiji hicho. Tutakwenda kuambia na vitu tutakwenda kukupa, usibanduke kwenye channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine tutakwenda kuambia hiyo ndege iliyoanguka kulikuwa wanani, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Hebu tufuate habari za hapo maeneo za Congo DRC ambapo General Mandevu aliweza kuongoza miringi yake au parade yake na wazalendo. Tufuate, tutakuja kurejea muda sio mrefu, usibanduke.
Chef de l'État, mzalendo mkubwa wa Kongo, atusaidie na vitu vya kupigania kusudi hii mzozo tuishe. Mimi nilipigana na regime ya Kabila, bana niacha. Niko mzima, mimi Mandevu niko mzima kwetu ku province ya Manyema. Kwetu kuna misitu, kwetu kuna pori. Hakuna desert. Na kama biko nacheza kule ni sababu ni desert. Hapana, huku kwetu tuna madawa, tuna uchawi, kila kitu tuko nakyo huku. Na nguvu mingi. Na nguvu iko mingi zaidi.
Sawa.
Na ni kwa maana nitabambia muwe na nidhamu. Muwe na discipline. Ukakosa discipline utajitembelea kiolela. Na kesho utafikia unaenda beba majeshi yenyewe itasaidia taifa, unaenda kuipana sawa vile inapana ile kule Goma. Ndio kwa maana nitabambia tuliitwa Kinshasa. Mie nilirepresente province mzima ya Manyema. Si mashemo nasema mbele yenu na mbele ya kila mtu. Mie Mandevu nilirepresente province ya Manyema mie. Mwenyewe nilimuingiza mule ndani. Kwa ile mkutano ni General Kisubi, ni Murega Wapangi alinirepresente mule ndani. Na pesa ilitoka mule niligabulia kila watu bakaipokea. Na ni kwa maana nitaita naanza kumwalika Mando iko Lubutu. Kutarafa ya Lubutu ni mu province ya Manyema. Kiwise iko mutarafa ya Kasongo hapo ni mu province ya Manyema. Kabala Selemani iko mutarafa ya Kabambare iko Salama bila hapo. Mambo yetu ya ndani tuiache. Mambo yetu ya ndani tuiache. Mambo ya ndani tuiache, tupambane na adui wa nje. Baada ya kupambana na adui ya nje, vingine vyote vitakuwa nyuma. Na ni kwa maana nilisema nikutane na mwe, nibapashe na nibaambie, njoo shida inanileta kwenu na nibapashe na nibaambie. Mnafuata? Ndio. Mko tayari kupigana na Rwanda? Ndio. Mko tayari kupigana na Rwanda? Basi ilikuwa machache ile, yengine viongozi wenu watawaambia, ila kwangu njoo ilikuwa mada ile ya kuwaambia kusudi kila mtu akuwe tayari. Unasikiana? Ndio. Basi.
Historia. Astore. Ebe mama sangwe ongo. Ebe mama sani wanangaisi. Ebe mama sangwe ongo.
Masali wananga isima na yo.
Historia. History. Fatshi pesa banduki tosije mukanda tokota Rwanda tobare bango.
Fatshi pesa manduki tosinye mukanda tokota Rwanda tobare bango.
Fatshi
Kamata ule.
Tobare bango.
Fatshi pesa manduki tosinye mukanda tokota Rwanda tobare bango.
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 Hii jeshi yote iko hapa. Si uliona mavideo ya Goma? Eh? Huko bakaptire. Bashika majeshi, batia mugari, banaenda Rwanda. Hatujui batabaua wala hatujui batabaponya, inakuwa mambo yao na zamiri yao. Ndio maana discipline kwa basoda. Hakuna gundi mbaya hata moya, so kiongozi ndio anakuwa mbaya. Jukumu yenu mwe bote na ubaya na uzuri yenu yote, mimi ndio niko naichukua. Sasa kwa kifupi ni kuwaambia hivi, ufundishi jeshi yenu kuwa na discipline. Hapana kutembea bontaba. Juza unatembea kule unaenda leta maneno, unaenda fanya kitu fulani, ile haina vizuri. Ndio maana nitakwambia kuelekea wewe viongozi, mfundishe jeshi yenu discipline. Haya, yenu ili kidogo. Songa.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hiyo ni morale ambayo General Mandevu anawapa watu au wazalendo wa kikosi chake na kuambia wasije wakafanya mistake ya kupana maeneo kama vile FARDC walivyofanya Bukavu na Goma. Unajua kosa kubwa watu wanaweza kusema FARDC sio wote. Sio FARDC wote, ni wale viongozi ndio walifanya, kwa sababu FARDC wanapenda kupigana, lakini viongozi wao ndio waliuzisha maeneo hayo. Kwa hiyo kiongozi anapouzisha ni wote wanakuwa kwa ujumla walifanya hiyo kazi ya kuuzisha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ameweza kusema kabisa na kusisitiza ya kwamba watu au wazalendo wasije wakauzisha miji na wachezee maeneo mengine, lakini hapana wachezee maeneo ambapo wazalendo wapo. Tuendelee na taarifa zetu zingine ambazo tunazo, tunakamata nafasi zingine au na kazi zingine ambazo zinazoendelea. Naam, tunaendelea na taarifa zetu za habari ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tunaingia moja kwa moja Walungu. Mapambano makali yaliweza kuripotiwa siku ya jana ya tarehe 17, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Mapambano hayo yaliweza kuendeshwa. Naam, ndugu msikilizaji, tunaendeleza na taarifa zetu za habari. Mapambano hayo ambayo yameweza kuendeshwa maeneo hayo na wazalendo wanaoongozwa na mzee wetu Simba Wakutu maeneo hayo za Walungu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, maeneo hayo ni kama vile Bulonge, Bulonge Libere, walilibere kabisa na wazalendo maeneo hayo na kuweza kukimbiza adui. Vita ilikuwa ni kali sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini baada ya hapo mabomu, silaha kubwa ndogo zimeweza kusikika tena ndani ya kijiji hicho kinachoitwa Bolonge. Bolonge, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, M23 kukimbia kabisa maeneo hayo za Walungu. Lakini ilipofika masaa za jioni kabisa, mapambano hayo yameweza kuripotiwa yakizidi kabisa kuendelea mpaka tunavyozungumza na nyinyi hapa. Lakini kwa sasa kuna kausalama kadogo sana ambako bado kako maeneo hayo, huku vikosi vya wazalendo vikizidi kufanya shughuli zao samani na mashambulizi makali yanayoendelea maeneo hayo. Ndugu msikilizaji, hebu tutazame kidogo wazalendo wetu wanavyokuwa na furaha kubwa baada ya kuingia kwenye kijiji hichi cha Bulonge. Tutakuja kurejea.
Bankuti unaongoza na T3V13.
Mzee, picha ya mzee.
T3V13.
Mzee.
Déjà tuna libéré Bulonge. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré.
Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré iko génération ya Simba Nkutu na force ya Daudi peke libérateur.
Ndio hii uko sikia hapa ni Daudi Liberateur.
Takulengwe! Takulengwe! Ni
Hapa ndio hayo unaona.
Ah, ndio hapa kabisa. En tout cas.
Maître Dibrick onesha Yo Dibrick usal.
En tout cas. Ah, T3 B13. En tout cas nafanya kazi kabisa Simba Nkutu. Leo kabisa tunalibere kabisa. En tout cas, mai.
Naam, ndugu msikilizaji, tunaporejea kwenye meza ya duara ya Muteba TV, tunazidi kukupa taarifa moto moto kupitia channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo, tuweze kuwapa ongera sana wazalendo, ongereni sana watoto wa nchi, ongereni sana, ongereni sana kwa kazi mnayozidi kuifanya kwa kupiga adui sehemu zote, kwa kumsimamisha adui, japokuwa adui kila saa anakuwa anajipanga panga tu, anakuwa anajipanga panga. Tuangalie kinachoendelea, tukamate Uvira. Uvira sio mchezo, angalia gisi Uvira sio mchezo kabisa kwamba ngoja tukamate hivi. Ona kisi vijana wetu wanapiga kazi nzuri na wanasonga mbele. Lazima kazi hapa ni kazi tu. Wazalendo halisi wanagonga kazi na kazi itakuwa vizuri sana. Hongereni sana. Lakini habari zingine ambazo tunazo, ndege imeweza kuanguka maeneo karibu na Kisangani. Na iligonga mti na kuanguka hapo hapo na kuungua. Na kuungua kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV.
Maiti moko pa mbele bone liko yao na lungula.
Maiti ko pale hivi.
Maiti ko pale mbele.
Hawa kaka.
Maiti ko pale mbele.
Naam, imeweza kuanguka ngambo hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini baada ya kufuatilia vizuri, kumbe ilikuwa imebeba waasi wa M23. Tuseme ilikuwa na Wanyamulenge ambao walikuwepo, ambao wanaishi Kisangani, walitoka Kisangani wakakuja maeneo hizo za Bukavu. Lakini baada ya hapo tumeweza kuona picha moja ya hao ambao walikuwa Bukavu akiwa anagawagawa pesa, anagawagawa pesa, anapanda ndege. Nafikiri kila mmoja ameona hiyo picha, hiyo video, kila mmoja ameweza kuiona. Imezunguka sana kwenye magrupe, kumbe alikuwa ni muasi wa M23. Tumejuaje ndugu msikilizaji? Unajua channel ya Muteba TV inazidi kukupa kila ambacho kinachoendelea, update mpya yoyote. Tumeshtuka tu moja kwa moja tumeona vyombo vya habari vya M23 vinavyopatikana maeneo za Bukavu vikarusha msiba huo. Vikarusha msiba huo, tumeweza kupoteza wandugu zetu wawili kwenye ndege hiyo, mwanamke na mwanaume. Wamefanya msiba mkubwa sana wa Wanyamulenge pale, kwamba wao walikuja Bukavu na hivyo walikuwa wanaanza kuelekea maeneo za Kisangani, ndio ikafanya ajali. Lakini tunafuatilia vizuri kiundani tujue kwamba imegonga tu mti kikawaida au imeshambuliwa. Tutakuja kuambia habari hizo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na kila ambacho kitakachoendelea tutakuja kukwambia na kukujuza kabisa moja kwa moja kupitia chaneli ya Muteba TV, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini pia habari zingine ambazo bado tunazo, watu wanavumisha habari kwamba M23 Goma wameshatengeneza drapo yao. Tumeshatengeneza drapo, tushatengeneza drapo, wanaipeperusha. Watu wanakuwa wanalalamika sana. Kwa nini serikali iko naona drapo inageuzwa, mara wanaandika kwenye drapo AFC M23? Watu tuache kupaniki, watu wengine. Watu wanapambana na mambo ya maana, watu wengine wanalilia drapo. Drapo itafanya nini? Kila chama kina drapo, Kila chama kina drapo. Kila chama kina drapo. Kwa hiyo hata ukiweka drapo, watu tuache kusumbua. Au hii bendera imegeuzwa hivi, imegeuzwa. Watu wanapambana wagomboe miji. Watu wanapambana wagomboe Goma na Bukavu na maeneo mengine. Drapo haifanyi kitu chochote cha kusumbua watu kwenye magrupu. Watu tumepewa ujumbe huo na tuambie watu tuwe ange, tuwe makini kusambaza habari ambazo hazina umuhimu na hazina kazi yoyote. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunataka tuambie kwamba tuache kupaniki watu wengine masuala ya bendera au bendera au imegeuzwa hivi, imefanywa hivi. Tunataka mtupe habari ambazo zinaweza kuendesha nchi mbele. Bendera haina problema yoyote ile ya kwamba ndo Kongo imegeuzwa au Goma na Bukavu imekuwa ingine nchi. Hiyo ni bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabisa na kila ambacho kinachoendelea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutazidi kukuambia taarifa motomoto zinazotoka hapa kupitia channel ya Muteba TV. Mimi majina yangu naitwa ni Muteba. Vita ambayo inaendelea kule Walungu Tutakuja kukwambia, bado tunafanya mawasiliano makubwa na taarifa zingine zitakazokuja na uchambuzi, tutakupa taarifa hizi moja kwa moja kama mnavyotujua. Ndugu msikilizaji, hebu gonga kwanza hapo jabone kwanza, endelea kusubscribe, like, comment and share. Unapomaliza taarifa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, una like, unapo like inaenda kwa watu wengine, ile tu kulike ile, una like tu pa basi na kwenda kwa kila mtu unapomaliza taarifa. Lakini unaangalia watu wanaoangalia ni wengi, lakini wanao like ni wadogo. Kwa hiyo tuzidi tena kulike ili mambo yasonge mbele. Tukutane tena panapo majaliwa. Ulikuwa na mimi hapa mtangazaji wa channel ya Muteba TV ambaye nipo moja kwa moja kwenye meza ya duara ya Muteba TV. Tunazidi kufikisha habari moto moto popote ulipo. Chao.